Unapata wakati ambao kwamba ama msimu ambao kwamba ni mzuri zaidi na ni muhimu zaidi kwa Muislamu kuupata. Kuna mambo mengi ya kuzungumzwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa katika ibada ya saumu ambayo kwamba imefaradhishwa mwaka wa 9 Hijiria ijma'an. Fasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 9 Ramadhanati ijma'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga Ramadhani 9 ambazo alikuwa hapa duniani. Katika mambo ambayo kwamba ni min khasais shahr Ramadhan, yanahusika sana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni nuzulul Quran, kuteremshwa Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Aya hii inatueleza ya kwamba Qur'ani imeshuka usiku wa Lailatul Qadr ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatun min alhuda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao iliteremka ndani yake Qur'an. Qur'ani ilishuka mara mbili. Kwanza ilishuka jumlatan wahida, Qur'ani mzima kutoka Lauhul Mahfudh ila samai dunia, Qur'ani yote kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, ikaletwa mpaka Baitul Izza katika samai dunia moja kwa moja, ikiwa ni usiku wa Lailatul Qadr kulingana na kauli ya Ibn Mas'ud na Ibn Abbas. Na vile vile Qur'ani ikashuka polepole kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi kwa muda wa miaka 23. Ukiingia mwezi wa Ramadhan unaitwa Shahrul Quran. Az-Zuhri alikuwa akisema innama qira'atul Quran wa it'amu at-ta'am, huu ni mwezi wa kuisoma Qur'ani na kulisha watu chakula, kuwasaidia maskini. Lakini lazima tujitahidi kuisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wingi, li'annahu fihi unzila, kwa sababu ndani ya mwezi huu Qur'ani imeteremshwa. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na ukifanya jema moja unalipwa mfano wa 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali kila anayesoma Qur'ani kwa vile anavyojua kusoma yeye, bora unasoma Qur'ani vile ilivyoteremshwa. Akatuambia alladhi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bihi, yule ambaye anaisoma Qur'an na ni mjuzi wa kusoma Qur'an, anazichunga ahkamu tajwid, anasoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'a safarati alkirami albarara, huyo daraja yake yuko pamoja na malaika. Walladhi yaqra alquran, lakini yule ambaye anasoma Qur'an wa huwa yatata'ata fi qira'atihi, lakini anagonga gonga katika kusoma kwake, mara amekosea, mara amerudi nyuma, ameenda mbele. Wa alaihi shak, pia yuko na shaka, hajui yuwapata ama yuwakosa. Falahu ajrani, huyo pia anapata thawabu mara mbili, anapata ujra mara mbili. Kuna ujra wa kusoma Qur'ani na ujra wa yeye kupata tabu katika kuisoma Qur'ani, lakini bado anajifundisha na anaendelea kuisoma Qur'ani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu zaidi kusoma Qur'ani kwa sababu hii ni shahrul Qur'an. Tukiangalia salafu saleh walikuwa wamedumu na Qur'an. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kana yakhtimu fi thalath, alikuwa akihitimisha Qur'ani kwa siku tatu. Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanazidisha kusoma Qur'an na kufanya bidii kiasi kwamba Uthman radhiallahu anhu ambaye ni khalifa watatu istushhida wa huwa yaqra al-Qur'an, aliuliwa shahidi akiwa anasoma Qur'an. Kwa hivyo maisha yake yote alibaki na Qur'ani mpaka aliondoka duniani akiwa bado anasoma Qur'an. Sisi pia tushikane na Qur'an kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, Hii ni hadithi ya Uthman bin Affan. Mbora wenu zaidi ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani na anawafundisha na wengine. Mbora wetu katika dunia, mbora wetu katika akhira ni mtu ambaye amejifunza Qur'ani, wa allamahu, na akaifunza hiyo Qur'ani, hakubaki nayo peke yake. Pamoja na kwamba mwezi huu umesifiwa na kuwekewa ubora zaidi kwa sababu ya kushuka Qur'ani ndani yake, lakini pia ukiangalia hadithi ya Wathil ibn al-Asqa radhiyallahu anhu unapata ya kwamba vitabu vyote al-kutubul munazzala vilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Wathil ibn al-Asqa radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, unzilat suhufu Ibrahim fi awwali laylatin min Ramadan wa unzilat at-Taurat li sittin madat min Ramadan wa unzila al-Injil li 13 madat min Ramadan wa unzila az-Zabur li 18 khalat min Ramadan wa unzila al-Quran li 24 khalat min Ramadan. Anasema ya kwamba ilishuka suhufu Ibrahim, zile ambazo tunazisoma katika Suratul A'la kule mwisho, suhufu Ibrahima wa Musa, zilishuka fi awwali lailatin min Ramadhan, usiku wa kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa unzila at-Taurat, ikashukishwa Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, li sittin madat min Ramadhan, siku sita za Ramadhani zimeisha, ikashuka Taurati. Wa unzila az-Zabur, ikashuka, wa unzila al-Injil, ikashuka Injili ya Nabii Isa alayhi salam, li 13 madat min Ramadhan, siku 13 zimeisha Ramadhani, ikashuka Injili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa unzila az-Zabur, ikateremshwa Zaburi ya Nabii Daud alayhi salam, li 18 khalat min Ramadhan, zikiwa zimemalizika siku 18 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa unzila al-Quran, vile vile ikateremshwa Qur'ani li 24 khalat min Ramadhan, zilikuwa zimemalizika siku 24 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo ndio ikashuka Al-Quran Al-Karim. Ibn Abbas anasema unzila fi lailatil qadr jumlatan wahida, iliteremshwa usiku wa Lailatul Qadr mara moja. Thumma furriqa fi sinina ba'da dhalik au ba'd, kisha baada ya hapo ikafarikishwa miaka mingi, miaka 23 ikawa inashuka polepole kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Qur'ani ilishuka mara mbili. Kuna qismun nazala ibtidaan na qismun nazala aqiba waqi'atin au su'al. Kuna Qur'ani ambayo imeshuka hakuna kitu chochote kimetokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha tu sura. Na kuna Qur'ani imeshuka, Mtume ameulizwa swali ama kumetokea kitu, kujibu hilo swali ama kutatua lile jambo ambalo limetokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani. Kama Mtume alipoulizwa, huyo Mungu wako yuko vipi? Allah yuko vipi? Akateremsha qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndio naona kuna sura nyingine ziko na asbabu nuzul na zingine hazina asbabu nuzul, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta polepole ili tuweze kuifahamu. Lau ingeletwa kwa pamoja, labda tusingekuwa na nafasi ama uwezo wa kuweza kuifahamu Qur'ani tukufu kama hii. Masahaba walishikana na Qur'an kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshikana na Qur'an. Mpaka Aisha radhiallahu anha akiulizwa, kaifa kana khuluqu nabiy sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alquranul karim. Kila kitu anachofanya anaifuata Qur'an, kila kitu ambacho kwamba anafanya anafanya kwa mujibu wa Qur'ani ilivyomuelezea na ilivyomuelekeza. Na sisi Waislamu wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka ametuachia Qur'an. Hiyo ndiyo katiba yetu, ndiyo mwongozo wetu. Tunafaa tuisome Qur'ani kwa wingi kama ambavyo walikuwa wakisoma Qur'ani salafu saleh. Kana Qatada yakhtim fi thalath, Qatada alikuwa akihitimisha kwa siku tatu. Ikiingia ashrul awakhir, kumi la mwisho, yakhtimu fi kulli laila, kila usiku anahitimisha Qur'ani.
Na wengi ambao wametangulia. Al-Imamu Shafi alikuwa akisoma katika mwezi wa Ramadhani 60 khitma, khitma 60 mchana na usiku, anasoma khitma 60 mwezi wa Ramadhani, anamaliza Qur'ani mara 60. Mimi na wewe tukielekea kumaliza kumi la kwanza, tumefanya bidii gani kuisoma Qur'ani? Tumefika wapi katika kusoma kwetu Qur'ani? Na tuna mikakati gani, tumetenga wakati gani wa kuisoma Qur'an? Al-Imamu Malik radhiallahu anhu, Imamu Darul Hijra, imamu wa Madina, ulimwengu mzima ulikuwa unamtambua Imamu Malik. Alikuwa anapenda sana ilmu alhadith, lakini alikuwa idha dakhala Ramadhan taraka alhadith, ikiingia Ramadhan anaacha darsa zake za hadith, alafu akabaki na nini? Kusoma Qur'ani, qira'atul Qur'ani fil mashaf, wa yabqa ma'ahu qira'atul Qur'ani fil mashaf, inabaki na yeye kusoma Qur'ani kwenye msahafu. Kwa nini tunaambiwa fil mashaf? Kwa sababu kuna sehemu zingine mnaweza soma Qur'ani ambayo sio mashaf, lakini ni uzuri zaidi kusoma Qur'ani kwenye msahafu. Wakati mwingine tunapata watu msikitini anasoma Qur'ani kwenye simu yake, sio makosa, lakini ni vizuri zaidi usome kwenye msahafu kama msahafu uko. Kama uko kwenye gari hakuna msahafu, labda unaweza ukasoma kwenye simu, lakini simu iko na mambo mingi. Unaweza kuwa unasoma Qur'an ukiwa na tadabbur, unazingatia, mara kumeingia message, mara umefungua peji nyingine tofauti. Lakini msahafu wenyewe kuushika peke yake ni ibada, ni kitabu ambacho kinatukuzwa, ni kitabu kitakatifu ambacho tunafaa kudumu nacho na kukitumia kuisoma hii Qur'ani kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea kwa watu ambao kwamba wameachana na Qur'an, anasema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameigura Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikitikia umma wake kwa sababu watu wameletewa Qur'an, kitu chenye thamani zaidi, wakaachana na Qur'an. Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu, Sheikhul Islam, katika tafsiri ya aya hii alitaja watu sampuli tatu ambao wameigura Qur'an. Akasema man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajara, yule ambaye haisomi Qur'ani kabisa, huyo anahesabiwa ameigura Qur'ani. Wa man yaqra al-Qur'an, na yule ambaye anasoma Qur'an, wala yatadabbar maaniyahu faqad hajara, lakini hazingatii maana yake, pia huyo ameigura Qur'an. Kila siku unaswali, unasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, suratul Fatiha mpaka mwisho. Umeswali miaka 3, 4, 5 mpaka miaka 10, haujui tafsiri ya suratul Fatiha. Mashekhe wapo, maimamu wapo, haujauliza nikisema Maliki yaumiddin na maanisha nini? Walladhi yaqra alquran, na yule ambaye anaisoma Quran, wayatadabbar maaniyahu, na anazingatia maana yake, wala ya'mal bihi, lakini haifanyii kazi Quran, fakad hajarahu, huyo pia ameigura Quran. Nani anabaki na Quran? Ambaye anabaki na Qur'ani ni yule ambaye anasoma Qur'an, anazingatia na anafanya tadabbur na anafuata maamrisho ambayo yako ndani ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio wakati muwafaka wa kuzidisha kuisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lilmu'min yawm al-qiyama, lil'abdi yawm al-qiyama. Qur'an na saum zitamtakia msamaha mwanadamu siku ya Kiyama. Sasa saa hii vimekutana, tunasoma Qur'ani tukiwa tuko kwenye saumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man qaraa harfan fi kitabillah, yule ambaye atasoma harfu moja peke yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu hasana, anapata thawabu. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na thawabu ambayo anapata moja inalipwa kwa mfano wa 10, ila 700 dhaif. Ikifika Ramadhani inaenda mpaka 700, inaongezwa ukisoma tu harufu moja. Akasema kubainisha hii hadithi ili watu waelewe anamaanisha nini. Wala aqulu alif lam mim harf, wala sisemi ya kwamba mtu akisoma alif lam mim hiyo ni harufu moja, walakin alif harf Wallamu harf walmimu harf. Alifu ni harf, una thawabu zako 10. Lamu ni harf na mimu ni harf. Je, ukisoma Suratul Fatiha, Suratul Nas, Suratul Falaq mpaka ukifika alam nashrah laka sadrak, umesoma harfu ngapi za Qur'ani na una thawabu ngapi? Ni jukumu letu Waislamu, kama tulikuwa tumejisahau siku ambazo zimetangulia, hatukuisoma Qur'ani kwa wingi, tuzidishe kasi na tuzidishe muda wa kuisoma Qur'an ili tuweze kubaki na Qur'an na tuweze kusoma Qur'ani kwa wingi kama alivyoamrisha Mtume SAW salam na kama walivyokuwa wakifanya as-salafu saleh. Kwa haya machache ambayo tumeweza kuzungumza, tutaishilia hapa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Subhana rabbika rabbil
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا